Karibu kwenye matangazo ya MTV tukikutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mamia ya wakazi kutoka vijiji mbalimbali wilayani Beni wanalazimika kutoroka makazi yao kutokana na mashambulizi ya waasi wanaozaniwa kutoka kundi la kigaidi la ADF. Wengi wao wakimbilia katika mji wa Butembo na Beni. Mumbere Mituo Gilbert yuko katika kijiji cha Butuhe kwa sasa ambako watu wakimbia wakibeba vitu vyao. Kambale Mayani ni kamanda wa wazalendo anayekuwa eneo la Kalunguta wilayani Beni.
Wakaaji, unajua kukimbia inaweza kuwa kawaida, kwa sababu kwenye adui ameingia, wakaaji hawawezi tena kubaki hapo muda kuchungulia, kwa sababu adui mwenyewe tuko tunapigana naye kwa leo ni adui ambaye yeye anatumisha sana misitu.
Hapa tungali nafuatilia adui ADF, tuko nafuatilia ADF hapa. Ile ni mamizigo yao walitupa, bakapata moto. IPLC iko nafaa kazi, kuko dechargeur ziko garni, kunakuwa kikwembe ya bamama, kunakuwa mabiskuit, nyama, mafuta, pano, batri, baliacha mizigo kabisa juu ya moto, walipata moto.
Sasa kwa leo wakaaji wameamka, tumeambia wakaaji wote akiona chochote ambapo ni kibaya wakuwe tayari kutuambia. Lakini leo wakati tulianja kuambia wakaaji vile, leo tangia juzi tumepambana na adui. Jana tulipambana naye saa 12 na kwa leo tumeanza pambana naye saa 7 ya mchana, na saa hii tuko tunamfuatilia.
Vijana wako nafanya kazi kabisa. IPLC iko nafata adui, adui
Kwa saa hii kunaelekea kwenye shamba ya wanyama ya Virunga.
Lakini mbona wakaazi wamekimbia vijiji ambavyo vipo karibu na nyinyi?
mpaka tuone wapi balitoka.
Tuko tu watulie, wakaaji watulie, kwa sababu kwa saa hii tumevumbula adui, tuko tunapikana naye kwa saa hii, tuko nafatana. Watulie, eneo itakuwa kimya sasa hivi kwa sababu adui tuko tunamkimbiza kabisa.
Lakini inakuwaje hao watu waue watu karibu na nyinyi? Kwa sababu wananchi sasa wanashaka zidi yenu.
Unaona bwana mpasaji, nani hao waadui ni watu ambapo ni wanatumikisha sana kufichama. Wakati wanafika kwenye mugi wanafichama pembeni, wakishafichama wakaaji wanaingia kwenye manyumba au wanawachomokea, wanawakatakata na mipanga. Tunakia sikia nyuma na wamefanya hiyo kitendo. Unajua wakati wanaua watu kwenye mgini, watu wengi wanakimbia mgini, nabakia kimya, mtafika hapa mnakosa hata mtu wa kuuliza. Inabaki sasa kazi ya sisi majeshi kutafuta kondo mahali walipoendelea. Tunaenda tukifata hiyo kondo, Mungu akisaidia tunakutana nao na kupambana nao. Unatazama jana waliingia kwenye mji wa Mabuku. Wakati waliingia kwenye mji wa Mabuku watu wote walikimbia. Mungu akasaidia tukafata kondo tukakiwa wakutanisha huko kwenye miti ya mkaaji moja, miti ambayo alipanda kati ya shamba lake la kuchunga wanyama, tukawakutanisha hapa tukapambana nao. Na kwa saa hii tena tumewapata kwenye walikuwa wameenda jificha, tena tumewapata, tuko tunawapiga, na saa hii tuko tunawafuata kwa mgongo, wiko wanaendelea kwenye shamba la mboga la wanyama, kwenye shamba la wanyama la Virunga.
Kwa nini basi hamuweke vijana kwenye kila kijiji ili wananchi waache kuteseka?
Sisi tuko tayari, tunaambia vijana wakuje tupiganie nchi yetu, kwa sababu hao wahuni ni watu wenyewe, ni wageni. Sasa sisi watoto wa nchi tujikamatie hiyo wakati ya kujipigania. Tulizaliwa vijana, ni sharti tujipiganie. Hakuna yule ambaye atatupigania kwenye nchi yetu. Watu wakuje tupigane vita, tusaidiane kumpiga huyu adui, kwa sababu si wengi, tukakuwa watu wengi kuingia kwenye hapa kwenye shamba la wanyama hapa kwenye shamba la Virunga, tukakuwa wengi kwenye hiyo shamba, hawa watu hawatafanya huko hata siku mbili siku tatu, wataisha mara moja.
Asante sana Kambale Mayani, wewe ni kamanda wa kundi la IPLC likiwa eneo.